Feisal Salum Toto ambaye ni mchezaji wa Young Africans kwa madai ya Yanga, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Zanzibar kwa maana ya Zanzibar Heroes. Tuko nao wazee wake hapa, tutapiga nao story. Salamu alaykum, tuungane na mimi. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Wema.
Kwema.
Bana, ungejitambulisha kwa watu ambao hawakufahamu.
Mimi naitwa Yusuf Hamadi Makame Mlaya na mkazi wa Kwalinsha.
Tunamzungumzia Feisal. Feisal mmoja wa wachezaji ambao wana talenti, lakini kabla tujaenda kwa Feisal, nataka nifahamu Zanzibar ni kisiwa kinachosifika kuwa na wachezaji wengi wana vipaji. Hii inatokana na nini?
Jitihada yake tu mchezaji, na ukiutaka tangu asubuhi mpira kwenye utoto basi unaweza kuupata, lakini kwa huushughulikii mpira huwezi kuujua mpira, lakini kwa una jitihada nao basi utaupata tu mpira na utaujua.
Sifa ya Wazanzibari kwenye football ni kupiga pasi nyingi sana na kuonesha ufundi ambao wamejaliwa kwenye miguu yao, na hii pia ni vizazi ama inakuwaje?
Hivyo upande na kuwa vizazi umetokana na mpira, lakini na upande walimu wafundishaji wanakuwa wazuri wa kumfahamisha mtu kimpira na uwezo wake, kila lile analoambiwa analifanyia kazi. Anapolifanyia kazi, ina maana ndo anakuwa mzuri zaidi, kwa sababu kila analoambiwa na mwalimu analichukulia jitihada kwa maana ndo anafikia mpaka hapo anakuwa anapanda kiwango juu.
Duniani Uingereza ndio nchi yenye akademi nyingi kuliko nchi zote dunia nzima, lakini pia Zanzibari wanasifika kuwa na akademi nyingi sana za mpira kuanzia utoto mpaka watu wanakuwa wakubwa. Investment hii unaikumbuka historia ya kuwa hivyo ama ilikuwaje?
Akademi ipo kipindi kikubwa, lakini sasa hivi ndo zimekuwa nyingi kwa watoto tofauti na mwanzo. Sasa hivi watoto wengi wako akademi kuanzia tangu miaka 8, 6, wengine 10. Kwa hivyo sasa hivi ndo wingi sasa hivi wanafundishwa mpira. Wapo hapo kila sehemu, kwa sababu sasa hivi Simba Academy anao, Bushiri anao academy, watu wengi sana sasa hivi academy kila pahali, mpaka vichochoroni academy zipo.
Kuna ubishani kule kwetu bara, tuna watu wanabishana, wanasema Zanzibari kuna wanayanga wengi, mashabiki wa Yanga, lakini wengine wanasema Zanzibari kuna Simba wengi. Hizi ni timu ambazo si tumerisishwa na wazee wetu tokea enzi na enzi. Kipi sahihi?
Sahihi hapa kote kote kuna wapenzi wengi wa Yanga na wa Simba, lakini wa Yanga naona wengi zaidi kuliko Simba.
Ni kwa nini?
Unajua Yanga ni wazuri kwa mpira, alafu unajua Yanga ni kama mambo ya watu wanasema timu ya CCM, ndio maana wakaona watu wengi wanaipenda Yanga, shanifahamu. Lakini wapenzi wapo wa Simba, wa Azam, sasa hivi ndio wapo wa kila timu, umenielewa?
Sawa. Lakini tunaona wachezaji wengi kutokea visiwani Zanzibar wanakimbilia Young Africans kwa sababu ya unasaba uliokuwa karibu ya kisiwani Zanzibar na wanayanga.
Wanakimbilia timu kubwa kwa sababu mwelekeo ndo watapotoka kimpira kuliko timu ndogo, alafu na posho na kuangalau kubwa kidogo tofauti na timu nyingine ndogo. Alafu kimpira wanatoka kwa sababu ya walimu, sababu kuna timu nyingine walimu tofauti na timu kubwa, shanifahamu? Ndio maana inakuwa hivyo.
Hapa maarufu panaitwaje?
Hapa Ng'ambo Station.
Ng'ambo Station ndipo ambapo kizazi cha Feisal kilizaliwa hapa. Ilikuwa ni mnamo wa tarehe ngapi na mwezi wa ngapi na mwaka gani ambapo sauti yake ilianza kusikika kutokea hapa Corner Station?
Tarehe kwa kweli siwezi kuijua alipoanzia kutokea kimpira ukapanda juu, labda Mwenzangu anaweza kunisaidia tarehe yake, anaweza kuijua.
Unaweza kutusaidia mzee wangu?
Kwa tarehe, kwa kuikumbuka kwa upesi upesi huwezi kuijua, lakini mwaka unaweza kukisia kwenye 2013, 14, kwa sababu historia yake ya maisha haikuja juu tu kwamba alikuja moja kwa moja kwamba alizaliwa akawa anajua, alizaliwa akawa fei.
Lakini mwaka.
Kilichojitokeza kwamba alikuwa ni mchezaji ambaye anajuhudi katika kile ambacho alichokuwa anakifanya. Alafu jambo la pili, katika historia yake tunapomkumbuka, ye mwenyewe aliweka bidii katika mpira. Aliamini kwamba mpira mimi ndo fani yangu, sina fani nyingine yoyote. Na katika interview moja, kama kuna kumbukumbu sahihi, aliwahi kunukuliwa alisema kwamba mie sijasoma, mpira ndo kazi yangu. Kwa kile alichokielezea ni uhalisia wa maisha yake. Ina maana tukisema kwa nini Wazanzibari wako wengi wanaojua mpira, kwa sababu mpira unaanza juvenile, central, junior, ina maana inaanza ngazi ndogo ndogo. Mtu anaanza tangu miaka 7, 6, kwa hiyo akifika mpaka miaka 18, 19, 20, ina maana ule mpira unakuwa ushamkolea katika damu. Kwa ina maana kwa makisio yangu ninavyokisia 2013, 14, huko ndo alipoanza kuja juu. Lakini mimi nakumbuka alianzia katika timu ya Chris ya kocha Rich. Nakumbuka kama kumbukumbu zangu zinaniambia vizuri, ilikuwa ni timu ya kanisa na ilikuwa inafanya vizuri kwa sababu ilikuwa inawadhamini na pesa inayo. Mpira wetu wa Unguja, akademi ziko nyingi, lakini kinachofanya akademi ziko nyingi kwa sababu kuna watu wanajitolea, wana mapenzi na ule mpira. Ina maana mpira hauwalipi. Nitakupa mfano mdogo, mimi nimekaa sana mitaa Magomeni Kagera. Kuna timu inaitwa Fence Ranger. Mimi niko mdogo nakumbuka Fence Ranger Heri Mzozo. Heri alikuwa anajitolea kwa sababu ule mpira anaupenda. Si kwamba mpira ulikuwa unamlipa. Kwa sababu ili ukulipe utoe bilioni 1 upate bilioni 10. Lakini watu wengi wa Unguja, watu wanafanya kwa sababu wana mapenzi na mpira. Kwa hiyo mtu kukusaidia wewe ukatoka si tatizo kubwa kwake.
Mzee, kuna story wanasema Feisal aliwahi kupita kwenye mikono yako wakati anaanza kucheza football. Alikuwa ni mchezaji wa namna gani na kipaji chake kilikuwaje? Kwa sababu watu wanashtuka sasa hivi kuona kipaji kimekuwa kikubwa sana.
Kupita kwa mikono yangu kama hivyo tunapocheza timu yetu hii inakuwa inaitwa hapa mtaani hapa pana Team Road. Team Road mimi ndo lazima nimpate yeye, sababu Team Road tangu hapo mwanzo hajachukuliwa hizo timu, anacheza timu na uwezo wake unakuwa mkubwa, lakini kila anapokwenda unapanda, na alipokwenda Yanga ndo mpira ukaongezeka zaidi kutoka kote huko, basi kiwango kimepanda kwa timu ya Yanga, kwa sababu kapata mwalimu wa kumfundisha mpira na kambadilisha profession, kwa sababu alikuwa anacheza namba 6 akaondoshwa akapelekwa namba 10. Pale ndo alipoanza kuonekana kama huyu ni mchezaji.
Alafu kuna kitu kimoja ambacho kwa waandishi wengi wa bara ambacho mara nyingi sijui kukisikia sehemu yote ambacho anachokisema. Walipotokea mzozo wa Feisal kwenda Azam, kuna mwandishi mmoja aliandika katika nakala yake, alisema Feisal kwenda Azam ni kama ndoto. Si ndoto kwa sababu sisi tunamkumbuka Feisal maisha ya Azam na kempa ya Chamazi kashawahi kuishi. Aliwahi kwenda kujaribu maisha Chamazi na alikaa kipindi huko under 20. Alikwenda kipindi ambacho kuna mashindano ya uhai, na maana usajili ulishindwa kufanyika, akarudi zake Unguja. Baada hapo ndoto za kwenda Azam ndo zilifanyaje? Zilikatika. Sijawahi kusikia sehemu yoyote wala sijawahi kusikia mwandishi yoyote kipindi hichi la sekeseke ile akisema kwamba Feisal Salum ashawahi kuishi maisha ya Chamazi na kashawahi kukoga ndani ya swimming pool la Chamazi katika mbio zake za kutafuta maisha. Ndio maana nikakwambia bro, kuna vitu haviji juu tu moja kwa moja, vinaanzia mbali. Ukitafuta historia utaambiwa katoka Chris kenda JKU, JKU kenda Singida, Singida kenda Yanga. Hapa katikati alipita wapi?
Kwa ina maana sasa hivi Feisal kama ataenda Azam ni kama amerejea nyumbani.
Amerudi. Kama atakuwa amekwenda Azam, kwa sisi tunamkumbuka amerudi nyumbani, kwa sababu Azam ndo timu iliyokuwa na kimbilio la Zanzibar. Hii Yanga watu wanasema, lakini historia ukiutafuta wachezaji wengi wa Zanzibar wamekwenda Azam na wamepita Azam. Ukitafuta kumbukumbu sahihi ya wachezaji waliopita Yanga kwa haraka haraka hatuwezi kusema watano au sita, lakini kwa haraka haraka tukisema Azam tunaweza tukawataja wakafika hata sita au watano pia wanafika, na si kusema unawatafuta, utamtaja Grey Morris, utamtaja Sebo, utamtaja Mudathir Yahaya, au wote wametoka Unguja wakaenda zao, wakaenda Azam, wakaenda zao Azam. Kuna mchezaji mmoja hivi kidogo jina lake linanipa tabu, alikuwa goalkeeper umaarufu Unguja tunamuita Salula, kapita Azam. Kuna goalkeeper mmoja alikuwa mtu wa kaskazini, kapita Azam.
Kwa hiyo ina maana kwamba Azam ina historia kubwa na Zanzibar kuliko hata Yanga.
Kipaji cha Feisal, wakati kwa mara ya kwanza unamtizama, uliwahi kufikiria kama angeweza kuwa mchezaji bora na kwenye taifa hili?
Katika maisha yetu ya Kizanzibari unajua mpira wengi sana, lakini kutoka ni juhudi yako na mipango ya Mungu. Akishakwambia kwamba toka, unatoka. Lakini wapo ambao mimi naamini wanajua kuliko yeye, na wapo ambao wana kipaji kumzidi yeye, lakini kila kitu kinakwenda kwa mipango ya Mungu. Mungu kashampangia kwamba wewe toka, yeye ndo katoka, nafasi yake imefika na wakati wake umetimia. Mungu kampa kile ambacho yeye mwenyewe alikuwa anakipigania.
Sawa, maisha yake sasa nje ya mpira alikuwa ni mtoto wa namna gani? Ukiangalia hapa nyumbani, nyumba ipo karibu na barabara ama barabara ndio imewekwa sasa hivi?
Maisha yake ya kawaida tu, normal. Ni mtu mmoja ambaye wa masara sana kwa sisi tunamjua. Ukikutana naye utataniana naye, kamaliza. Hana mambo mengi kusema kama vile umtafsiri mtu mwingine kwamba bwana akishapata anajikweza, mimi wale si washikaji zangu, lazima nitafute washikaji mwingine. Kwa sababu unapokuwa na pesa, rafiki yako wa zamani lazima umkumbuke na uwe na karibu naye. Lakini wengine wa change. Mtu akishajiona na jina kubwa anavimba. Anaona mimi wale washikaji zangu wa zamani hawezi kuwa tena na mimi. Lakini hiyo tunashukuru Mungu, akija tunakutana, tunataniana, tunazungumza fresh. Ah bwana unaenda wapi? Niko sehemu fulani. Mimi binafsi nikikwambia ushahidi uko mbali tu, mimi ni shabiki wa Simba damu.
Mnyama mzee wa Lunyasi.
Mimi mnyama tangu ya Christopher Alex Masawe, sio sasa hivi ya Emmanuel Gabrieli, Henry Joseph Shindika, Haruna Moshi Boban. Hiyo ndio timu yangu mie tangu kipindi hicho naipenda. Lakini mie Yanga naipenda kucheza na naweza nikaenda kusema kwa sababu kacheza mwanangu, na namiliki jezi ya Yanga kwa sababu najua hii timu anacheza mwanangu, kwamba huyu mwanangu damu yangu. Kwa hiyo na namba 6 ndani nimeandika pesa kwa ajili ya mapenzi yangu kwake basi. Lakini si shabiki wa Yanga, mimi ni shabiki wa Simba damu.
Feisal sasa hivi ndio gumzo. Watu wengi wana Yanga wanasema ni mchezaji wao halali. Mwenyewe kwa madai yake amevunja mkataba na amewaga wana Yanga. Watu wanasema kwa karia ya Feisal ni fupi, lakini umri ni mdogo. Wanavyomsuasua ama kumsukuma sukuma, huenda kama wakampoteza kwenye karia yake ama kwenye target yake. Unaliona hilo ama unadhani ni namna gani Feisal anatakiwa kustand ili abaki kwenye kulinda karia yake?
Unajua katika mpira wetu wa Tanzania kiujumla tunapenda sana kuwabeba wageni na tunaamini kwamba wazao wanapaswa kulipwa kitu kidogo kuliko wageni. Kwa hiyo Feisal alichotuonyesha ni kwamba mchezaji lazima ujitambue na unatakiwa nini ufanye. Ina maana uweke maslahi yako mbele, utizame kuna leo na kesho. Nakupa mfano mdogo, lazima atuonyeshe tofauti kwamba kipindi ambacho anacheza mpira kina Henry Joseph, kina Haruna Moshi, enzi ambazo anacheza mpira kina Omari Kapilima, kina Noeli Pompi, lazima atuwekee tofauti kwa sababu wao walikuwa wanapata kipato kidogo kuliko yeye. Ina maana tofauti ya maisha lazima ionekane kwamba wao wamecheza mpira zama ambazo pesa zipo, lakini mafanikio wao kina Feisal wanacheza mpira ambao zama pesa zipo, lakini kina Noeli, kina Omari Kapilima walikuwa wanacheza mpira ambapo watu wana mapenzi tu. Mimi nina mapenzi na Simba au mimi nina mapenzi na Yanga. Hata kama nitalipwa 5,000 sawa. Tushatoka katika zama hizo. Sasa hivi mpira ni maslahi. Ujijue kwamba leo nacheza, kesho sichezi, nishavunjika mguu. Una nini ambacho kitakachokusaidia? Lazima utengeze kitu ambacho kitasaidia maisha yako ya baadaye.
Sawa. Feisal anachopambania ni kwako wewe unaona ni sahihi kwenda Azam kama anavyohusishwa naye ama ni muda sasa ya kwenda kutafuta changamoto nje?
Mie naona ni sahihi kwa sababu kila kitu ni connection. Ina maana atakapoamua kwenda nje lazima atafute connection. Na siwezi kusema kwamba atakapokwenda Azam hawezi kupata connection. Atakapokwenda Azam mimi naamini ataonekana. Mimi namjua mchezaji ambaye aliondoka Unguja, alitoka Mlandege akaenda Azam, alikuwa anaitwa Helfini au Fini. Juzi kati moja natizama kwenye mitandao ya kijamii na mkuta huko Uarabuni. Kwa hiyo tukitizama historia kwamba Azam wapo wachezaji ambao wamepita kwenda nje. Shaban Idi Chilunda nakumbuka alienda Tenerife ya Hispania kama hivyo, katoka Azam. Kwa hiyo ni wachezaji wengi ambao wamepita Azam na wamefanikiwa kwenda zao nje. Mrisho Alfan Ngasa alikwenda kwenye majaribio, nakumbuka kuna timu nje kipindi hicho yuko Azam. Kwa hiyo naamini kwamba njia ipo na Mungu atamjalia, atamsaidia. Kila kitu kuwa na nia tu moyoni na kumtanguliza Mungu mbele basi.
Nini unayowaambia wana Yanga ambao wanaendelea kumng'ang'ania licha kwa mwenyewe hataji tena kuitumikia Yanga?
Mie ninachowaambia kwamba kwa sababu jambo lilokuwepo pale ni wanasema ni msuguano wa kisheria.
Ina maana kama ni msuguano wa kisheria ni lazima wakae chini watizame kwamba mpaka sasa hivi nani Feisal kakosea hapa, kwa sababu hakuna kiongozi yote wa Azam olotoa kauli kwamba ni kweli sisi tunamhitaji Feisal au ni kweli sisi tumefanya mazungumzo na Feisal. Mpaka sasa hivi mimi sijasikia. Sasa sijui wewe mtangazaji kama ushawahi kusikia habari. Hakuna. Kwa hiyo kilichokuwepo wao wakae mezani watizame, kwa sababu hata Feisal alivyoaga hajasema mimi naenda timu gani, ila aliaga kwa sababu kuna maisha baada ya mpira. Mpira ni kazi, mpira ni undugu. Watu wanajuana kupitia mpira, watu wanasaidiana kupitia mpira. Kwa hiyo wakae wazungumze naye, wakiona kwamba hawezi kuendelea basi wamwachie ende zake, kwa sababu wakisema endelee kumng'ang'ania hawezi kucheza mpira, ina maana atakuwa nje baada ya muda fulani, na hiyo ishakujitokezea. Kuna wachezaji kama wawili Yanga tunakumbuka, alikuwepo beki mmoja na kama sikosei ni Endo Vincent Date au Chikupe kama hivyo, alishawahi kuingia kwenye mzozo na Yanga kama hivi, mwisho wa siku akaja akavunja mkataba akaenda zake. Golikipa ambaye Beno Kakolanya nakumbuka washawahi kuingia kwenye msigano kama hivi naye, lakini mwisho wa siku akakaa, wamekaa wamekubaliana, kaenda zake. Kwa hiyo kila kitu ni matakwa ya kisheria. Kwa hiyo ina maana watumie sheria zaidi, watumie na ubinadamu, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kuona sheria imekiukwa, lakini kuna kitu ubinadamu, ikipita ubinadamu mnaweza mkaeka sawa, mkaambia bwana mwanetu wewe nenda, si tuache tupe chetu basi.
Mmenufaika vipi ama mnanufaika vipi na Feisal kuwa katika mtaa wenu?
Kikubwa kwamba kwa sababu wakati mwingine kuna timu ya mtaani hapa, anapopata wasawa, anapopata kitu chochote anakuwa anawaletea, au sivyo wale? Anakuwa anawaletea, bwana huu mie ndo mchango wangu kweli. Kwa hata sasa hivi mimi nikivuta uzi tu bwana bwana mkubwa anakuja da, anajua mwanangu ataniambia bwana njoo kaa hapa, unaondoka lini? Siku fulani siku fulani. Kwa hiyo pia manufaa.
Una enjoy kabisa kumuona mwanao akiwa yuko sehemu salama.
Yeah. Una enjoy kabisa eh. Kwa nini usifurahi wakati unamuona mwenzako akafanikiwa?
Mshahara wa Feisal ni milioni 4 kwa story ambazo ziko. Unaweza una kumbukumbu yoyote unakumbuka mshahara wa kwanza Feisal anapewa wakati anajiunga na Young Africans ilikuwa ni shilingi ngapi?
Ya, unajua kuna kitu kimoja, sio Watanzania tunapenda kupublish, yani kukuza jambo, kwa sababu mimi ninavyoelewa kwa uhalisia wangu, kwa uelewa wangu, huo ni uelewa wangu mimi, na maana sio mtu mwingine vyovyote. Mshahara unakuwa ni siri baina ya mwajiri na mwajiriwa, ina maana nyingine zote zinakuwa story.
Wewe si mwanao kosi amekuja kwambia na mzee wameniletea kiasi fulani bwana.
Hawezi kukwambia mtu na mkewe ndani mnakaa, mkewe hatakiwi kujua mshahara wako kiasi gani.
Sisi nyingine watu wanaosema ni story.
Story tu, hakuna uhakika. Hakuna kiongozi yoyote wa Yanga aliyojitokeza akasema kwamba kweli Feisal Salum analipwa milioni 4, au yupo? Na yeye mwenyewe hakuna sehemu yoyote aliyojitokeza akasema kwamba bwana mimi nalipwa milioni 4. Kwa hiyo ina maana kwamba tunarudi katika statement ile ile kwamba mshahara ni siri baina ya mwajiri na mwajiriwa, kwa sababu hata wewe nikikuuliza unalipwa kiasi gani huwezi kuniambia. Utaniambia tu at least kama 300,000, 400,000, 500,000 basi, lakini huwezi kuweka ile open ya kiasi fulani.
Neno lako la mwisho mwalimu kwa kijana yako Feisal.
Namtakia maisha mema kwenye mpira, na Yanga wajitahidi wakae naye chini ili wasimpoteze kwenye mpira.
Huyo Yanga damu.
Amesema watamroga.
Kumroga bwana, Mungu akiwa hataki huwezi kumroga, lakini akitaka atamroga. Lakini kimpira unatanguliza Mungu chochote unachofanya, kwa sababu hata chooni ukiingia uingie na dua na kutoka na dua, kwa maana Mungu atamlinda kwa hilo. Mungu amjalie maisha yasonge mbele.
Neno lako la mwisho kwa kijana wako Feisal Salum Toto.
Neno langu mimi, ongeze bidii, asikae akasikiliza maneno ya watu.
Alafu kwanza ngoja, nataka kufahamu jina la Toto lilikuwaje? Maana yake tumeona Feisal Salum Abdallah, ili Toto lilikuwa
Tangu kuzaliwa kwake alipokuwa mdogo kama watoto au maona, ndo akaitwa Fei Toto, Fei Toto, Fei Toto, kwa sababu hana ukubwa huo, ndo maana akaitwa Toto, likamzoea.
halusiani chochote na mpira wake.
Fei Toto.
Hiyo inahusiana na age tu labda, kwa sababu kuna kitu kimoja. Kwa mfano mimi kidogo mtu wa kumbukumbu, kipindi anaanza mziki kuna mtu alikuwa anaitwa Dogo Hamidu, enzi hizo za kina Dudu Baya, alikuwa anaitwa Dogo Hamidu kwa sababu alikuwa mdogo. Ina maana alichokifanya kilikuwa kikubwa, lakini umri wake mdogo. Kwa hiyo ina maana ndo akatumia dogo.
Kwa hiyo Feisal Salum Toto ni kwa sababu tu alikuwa ni mdogo, umri mdogo, vitu vikubwa.
Vitu vikubwa, sawa. Ina maana talent yake ni kubwa kuliko kile ambacho anachokifanya, au wenyewe wanamuita Iniesta.
Mfano mdogo kama huyu anaitwa Mandinda, shanifahamu tangu huko utotoni kwake Ndinda, kwa sababu vitu vikubwa anafanya, lakini ndo jina limeselea. Sasa yule tando kakua kimpira, ndo moja kwa moja Fei Toto.
Iko mdogo mnamuita Toto, Fei Toto.
Toto, Fei Toto ndo mpaka sasa hivi tena Fei Toto aliondoki hilo, Limekaa rohoni.
Shakaa. Bwana, tumeweza kupiga story na jamaa marafiki wa ndugu wa Feisal Salum Toto Abdallah ambaye ni mchezaji wa Young Africans kwa madai ya Yanga. Kesho Ijumaa ndio hukumu ama masikilizano ya pande zote mbili kwa Feisal pamoja na Yanga yakisimamiwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Yupi ni halali kwa mwenzake? Yanga ni mali yao Feisal ama Feisal ni mchezaji huru? Ni kesho, ni kitendo cha kusubiri. Kamati ya nidhamu ya wachezaji itatoa hukumu hiyo. Nafikiri dua ya wote umewasikia wanatamani kumuona Feisal akiwa mchezaji huru kuendelea na maisha yake, lakini pia kama ataendelea kuwa Yanga basi wamalizane vizuri. Mimi naitwa Ali, hii ni Jembe Sports. Tukutane wakati mwingine, niseme asante kwa temu yako.